Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kututhibitishia taarifa hizo.
Kwanza kile kikao kilikuwa cha ndani na kilikuwa ni kati yangu mimi kama mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club Limited, lakini na wachezaji. Nilikuwa sijaongea nao siku nyingi, kwa hiyo nilikuwa nataka nitoe hamasa kwao. Unajua mwaka huu Simba sisi tumejitahidi sana. Kwa nini? Ukienda kuona bonus ambayo Simba imelipa kwa wachezaji inaweza kufika bilioni 1 kwenye bonus za michezo za international games, lakini bonus pia za ligi. Mimi sijaahidi milioni 5, nimeahidi nitawapa wachezaji wote pikipiki ya boxer. Pikipiki ya boxer inauzwa kwa milioni 2.4, lakini nimewaambia kwamba na nimewaomba kwamba wawekeze kwenye hiyo pikipiki. Kwa nini? Wanaweza kumtafuta ndugu ambaye anaweza kumletea shilingi 15,000 kila siku kwenye mwaka mzima. Hiyo pikipiki moja ambayo ni milioni 2.4 mwisho yote inazaa milioni 5, na baadaye hiyo pikipiki anaweza kumwachia yule ndugu yake ili na yeye aweze kuendesha maisha yake. Kwa hivyo yani kama hiyo information unaipata sahihi, lakini sio sahihi sana. Kwa hivyo hapa ilikuwa ni kwamba sio kwa niaba ya Simba, lakini mimi binafsi kwamba, na kwa kuwa mimi nauza pikipiki za boxer, nimesema kwamba nitawapa zawadi ya pikipiki ya boxer Kila mchezaji.
Kila mchezaji.
Asante. Bilioni 20. Unajua transformation kwenye kampuni tayari, lakini kulikuwa na tatizo kwamba tatizo moja, kulikuwa na tatizo la Simba kutokuwa na kumaintain mahesabu yao vizuri. Kwa hivyo unajua ukitaka kufanya transformation kwamba kwanza lazima tuwe na mahesabu ambayo yamekamilika, ambayo sasa tumeyakamilisha, la kwanza. La pili kwamba mimi tumekubaliana Simba Sports Club itachukua mali na madeni ya Simba Sports Club, yani Simba Sports Club Limited, tutahamisha assets na liabilities. Kwenye assets kuna jengo, kuna uwanja wa Bunju na kadhalika na kadhalika, lakini kuna liabilities kwamba Simba ina madeni ya mfano ya TRA na kadhalika na kadhalika. Sasa hauwezi kuhamisha assets na liability mpaka kwanza mahesabu yakamilike, na mahesabu sio ya mwaka mmoja, lakini mahesabu ya miaka 3. Kwa hivyo hayo yamekamilika, lakini la kwanza. La pili, kulikuwa na title deeds ambazo zilikuwa hazionekani. Kulikuwa na title deed kwamba walikuwa hawana title deed, kulikuwa na maofa tu. Kwa hivyo sasa lazima turasmishe hizo title deed na baadaye hizo title deed zihamishwe kwenye hiyo kampuni. Kwa hivyo pesa hiyo pesa iko tayari na tayari nimeshawapa kwenye writing kwamba pesa iko tayari na bado nimeshaanza kuwekeza hela. Kwa nini? Kwenye miaka 2 nimeshaanza kuwekeza, lakini ile pesa kubwa rasmi haijaingia kutokana na tunangojea kwamba makubaliano yalikuwepo kwamba mali yahamishwe, pesa yahamishwe kwa umoja. Hiyo ndio jibu.